Na wewe twaungana na watakatifu wote, tunakupa sifa Baba, hakuna Mungu kama wewe.
Majira haya.
Hallelujah.
Haleluya.
I want us to talk today
Nataka leo tuongelee
about a topic,
kwa mada
no unanswered prayers.
hakuna majibu, hakuna kitu kisichokuwa na majibu.
Let's go to the book of Daniel chapter 10.
Twende kitabu cha Daniel ile sura ya 10.
We are reading from verse 10.
Tunasoma kutoka mstari wa 10.
It reads thus, And behold, a hand touched me, which sat upon my knees, palms and of my hands. And he said unto me, O Daniel, a man greatly beloved, understand the words that I speak unto thee, and stand upright, for unto thee I now am sent. And when he had spoken unto me this word, I stood trembling. Then he said, Fear not, Daniel, from the first day that you set your heart to understand and to chasten yourself before the Lord, which I had, and the words that I have. But the prince of Persia stood with against me for 21 days. But lo, Michael, one of the princes, came to help me and remained there with the king of Persia. Now I am come to make thee understand what shall befall thy people in the latter days, for the vision you have seen.
Ninasoma kutoka Daniel ile sura ya 10 mstari wa 10, naye neno linasema, na tazama, mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, E Daniel, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado.
Let's also go to the book of 1 Samuel chapter 1, verse 9 to verse 13.
Twende kitabu cha Wafalme wa Samueli wa kwanza ule mlango wa 9.
So Hannah rose up after they had eaten in Shiloh and after they had drunk. Now Eli the priest sat upon a seat by a post of the temple of the Lord. And she was in bitterness of soul and prayed unto the Lord and wept sore. And when she vowed a vow and said, Lord of hosts, if thou indeed look unto the affliction of thy handmaid and remember me and not forget me, handmaid, that but will give a handmaid a man-child, then I will give him unto the Lord the days of his life, and there shall be no razor upon the head. And it came to pass as she continued praying before the Lord that Eli marked her mouth.
Samueli wa kwanza ule mlango wa kwanza kuanzia ile sura ya 9 mpaka 13. Neno linasema, ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake kwenye mwimo wa hema wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kinywani kamwe. Ikawa hapa alipodumu katika kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa.
Hallelujah.
Haleluya.
I want us to look at the story of a woman called Hannah.
Nataka tuangalie story ya mwanamke mmoja anayeitwa Ana.
The Bible says this woman was praying for a child.
Biblia inasema huyu mwanamke anabidi aombe kwa ajili ya mtoto.
But I want you to understand The whole story before she started praying.
Lakini nataka nikuelezee historia nzima kabla yeye kuanza kuomba.
That Hannah was married to a man called Elkanah.
Alikuwa ameolewa na mtu anaitwa Elkana.
And both of them did not have a child.
Wote kwa pamoja walikuwa hawajapata mtoto.
And Hannah has been praying for a child for many years.
Na Ana alikuwa akiomba kwa ajili ya mtoto kwa miaka mingi.
After many years, Elkanah decided to marry another wife
Baada ya miaka mingi, Elkana akaamua kuoa mwanamke mwingine
so that he can have children.
ili yeye aweze kupata watoto.
It was many years before Elkanah could marry this wife.
Ilikuwa ni miaka mingi iliyopita kabla Elkana hajamuoa mke wake.
And after Elkanah married this wife,
Baada ya Elkana kuoa mwanamke mwingine,
Hannah continued praying for children.
Ana akaendelea kuomba kwa ajili ya watoto.
But the Bible doesn't mention why she never gave birth.
Lakini Biblia haijaeleza ni kwa nini Hana hakuweza kupata mtoto.
And the Bible says the more she prayed,
Biblia inasema alipoendelea kuomba,
then Peninnah gave birth to children.
Penina akapata watoto
And to the point where she even reached a 10th child.
mpaka ikafikia kipindi Penina akawa na watoto 10.
So Hannah is praying.
Hana anaomba, mke mwenzake Penina anazaa watoto.
Peninnah is giving birth. Hannah prays,
Ana anaomba, Ana anaomba,
Peninnah is giving birth.
mke mwenzake Penina anazaa watoto mpaka mtoto wa 10.
Up to the 10th child. I want you to understand this.
Nataka muelewe hivi, unaposoma Biblia,
When you read the Bible, for it to have value,
kwa wewe uweze kuelewa,
you must bring it to today's terms.
lazima uilete katika wakati huu au nyakati hizi.
Try to understand it in a practical way.
Jaribu kuelewa kwa njia halisia.
Can you imagine how long it took for Hannah to pray?
Unaweza kuamini ilichukua miaka mingapi kwa Ana kuomba?
Because 10 children don't come in 2 years.
Kwa sababu watoto 10 hawapatikani kwa miaka miwili.
It may take you about 20 years to have 10 children.
Inaweza kukuchukua miaka 20 ili uweze kupata watoto 10.
It might have taken Hannah praying 10 years before her husband married another wife.
Inaweza ikawa ilimchukua Ana miaka 10 iliyopita kabla mume wake ajaoa mke mwingine akiomba.
So it might have taken Hannah 30 years of prayer,
Inaweza ikawa ilimchukulia Hana miaka 30 ya kuomba,
praying for the same thing,
akiomba kwa kitu kimoja,
praying for a child,
akiomba kwa ajili ya mtoto,
praying for a male child.
akiomba kwa ajili ya mtoto mmoja.
And as she is praying,
Wakati akiomba,
Peninnah is giving birth.
Penina mke mwenzake anazaa mtoto.
It's like you are trusting God for something,
Ni kwamba ni unamwamini Mungu kwa kitu fulani,
but your competitor is succeeding.
lakini mshirika mwenzako yeye anafanikiwa.
It's like you're trusting God for something,
Ni kama unamwamini Mungu kwa kitu fulani
and your enemy receives the very same thing you're trusting God for.
na mpinzani wako naye anapokea ambacho kile ulichokuwa unamwaminia Mungu.
It's like you're trusting God for something,
Ni kama unamwamini Mungu kwa ajili ya kitu fulani,
but your neighbor is the one who gets the very same thing.
lakini jirani yako ndo anakipata kile kile ulichoomba wewe.
But Hannah continued to pray.
Lakini Ana akaendelea kuomba.
10 years passed.
Miaka 10 ikapita, miaka 20 ikapita, miaka 30 ikapita,
20 years passed. 30 years passed. And Hannah is still praying.
na Ana anaendelea kuomba,
And praying for the same thing.
anaendelea kuomba kwa kitu kile kile,
She is not giving up.
wala hakukata tamaa,
She is not losing her faith.
wala hakupoteza ile imani yake.
She keeps coming to the Lord
Anaenda mbele za Bwana na kumwambia Mungu,
and saying to God, give me a male child.
naomba mtoto wa kiume, ninakuamini wewe Mungu, nipe mtoto wa kiume.
I am trusting you, God. Give me a male child. And she continued praying.
Akaendelea kuomba.
I'm saying this to you that many Christians have prayed for things, but the longer the things took,
Ninasema hiki kwako kwamba Wakristo wengi wameomba kwa ajili ya vitu, lakini Bwana akasimama,
they gave up on their prayer
wakaamua kuacha kuomba
and switched to something else, or gave up altogether on prayer.
na wakaanza kutafuta kitu kingine, wakakata tamaa hata maombi yenyewe.
But Hannah never stopped praying.
Lakini Ana hakuacha kuomba.
Hannah prayed for the same thing
Ana aliomba kwa kitu kile kile na kumwamini Mungu
and believed God that the very same thing I'm praying for
kwamba hichi kitu ninachokiombea lazima kitatimia.
shall come to pass. Even after 20 years, she never gave up.
Hata baada ya miaka 20 hakukata Tamaa.
I declare to your life this day, never to give up on the things you're praying for.
Ninakutangazia kwa ajili ya maisha yako siku ya leo, usikate tamaa kwa vitu unavyoomba.
No matter how long you've prayed, no matter how long you've trusted,
Haijalishi vitachukua muda gani kuomba, haijalishi utaamini kwa muda gani,
even if your enemy can succeed,
hata kama adui yako anafanikiwa,
even if your competitor can succeed,
hata kama mpinzani wako anafanikiwa,
even if your neighbor can succeed,
hata kama jirani yako anafanikiwa,
that which you believe God for, have an unchanging faith,
lakini wewe muamini Mungu. Usibadili imani yako,
have an unwavering faith, and pray for it, and tell yourself there will be no unanswered prayers.
uwe na imani iliyosimama na uombe kwa ajili ya hicho, na ujiambie mwenyewe, hakuna maombi yasiyo na majibu.
Every prayer I pray for,
Kila ombi ninaloomba
I will stand on my faith until what I trust God for comes to pass.
nitasimama kwenye imani yangu mpaka kile ambacho nimemwomba Mungu kitakapotimia.
Hannah stood on her faith
Ana alisimama kwenye imani yake na akaendelea kuomba na kumwamini Mungu na kumwamini Mungu.
and continued praying and trusting God and trusting God. No matter how many years passed, he never changed her mind.
Haijalishi ni miaka mingapi ilipita, hakubadili mawazo yake.
Sometimes you feel like God is not hearing you.
Mpaka saa nyingine ukasema labda Mungu hayupo pamoja nami.
You feel like you've been praying for the same thing for a long time.
Unaona kama umeomba kwa ajili ya kitu kimoja kwa muda mrefu,
And there's a temptation to have a new prayer request.
na kuna vitu ambavyo vinakushawishi,
There's a temptation to trust God for something else.
kuna vishawishi kwa ajili ya kumwomba Mungu kwa ajili ya kitu kingine,
But Hannah never got tempted to change her prayer.
lakini Hana hakushawishika kubadili maombi yake.
She stood on the same prayer.
Alisimama kwa ajili ya ombi moja,
Yes in and yes out.
ndiyo,
And she kept on trusting God.
na akaendelea kumwamini Mungu, akaendelea kumwamini Mungu.
She kept on trusting God. The Bible says in the book of Daniel,
Biblia inasema katika kitabu cha Daniel,
it said Daniel prayed.
anasema Danieli aliomba,
And the day he prayed, God answered him.
na siku aliyoomba Mungu alimjibu.
But he continued to pray for 21 days.
Lakini akaendelea kuomba kwa siku 21.
And after 21 days, the angel appeared to him.
Baada ya siku 21 malaika akamtokea, na malaika akamwambia,
And the angel said, from the first day you prayed,
kuanzia siku ya kwanza uliyoomba
God heard and answered you.
Mungu alikusikia na akakujibu.
But between that day and right now where I bring the answer to you,
Lakini katikati ya hizo siku mpaka ninapokuletea jibu sasa, kulikuwa na ukuta
there was a wall between the answer and to you.
kutoka kati ya jibu na wewe.
The prince of Persia
Yule mkuu wa Uajemi alisimama mbele yangu, lakini kwa sababu haukuacha kuomba,
stood against me. But because you never stopped praying, the Lord released an archangel
Mungu akasema, akamtuma malaika kwa jina la Mikaeli
with the name of Michael to come and assist me
ile aje anisaidie,
and to fight a fight until the answer can get to you.
ili apigane mpaka jibu likakufikia.
From the first day you prayed,
Kwa kuanzia siku ya kwanza umeomba, Mungu alijibu.
God answered. I want you to know this.
Nataka uelewe hiki.
The first day you prayed, for whatever you prayed for, the first day you prayed, God answered you.
Siku ya kwanza unayoomba, kwa chochote ambacho unaomba, siku ya kwanza uliyoomba Mungu alikujibu.
But between that answer and the answer getting to you, there has been war.
Lakini kati ya hilo jibu na hilo jibu kukufikia kuna ukuta.
And when the war is on, you must keep on praying until what you are trusting God for reaches to you.
Na ukuta unapokuwepo, unahitaji kuendelea kuomba mpaka unachomwamini Mungu kwako kimekufikia.
You know, this is like, it's you prayed, you asked God for this,
Ni kama unaomba Mungu kwa ajili ya tablet hii, na Mungu anakujibu, anampa malaika, na malaika anakishikilia, na lazima akilete kwako.
and God answers, gives it to an angel, and the angel holds it, and the angel must bring it to you. But between where the angel is and where you are, there is a wall.
Lakini kati ya wewe na malaika na wewe ulipo kuna ukuta.
The only way this gift can get to you, it's for you to continue praying, to strengthen your angel,
Njia pekee ili zawadi kufikie wewe ni wewe kuendelea kuomba, kuendelea kuomba ili malaika wako,
to give your angel more power, that he will go through the wall until he gets to you, to give you what belongs to you.
ili umpe malaika wako nguvu zaidi, kwamba atapenya katika ule ukuta mpaka atakufikia, ili akupe kile ambacho ni cha kwako.
Because when you pray,
Lakini kwa sababu unapoomba
you deploy, you assign an angel
ni kwamba umehakikisha malaika anatumwa
to To go and fetch your answers
ili aende akatafute jibu lako
and to come with your answer and to give it unto you when you pray.
na aje na jibu lako ili akupe wewe unapoomba.
But as you pray, there's a war in between that is hindering the angel to bring an answer to you.
Na unapoomba kuna ukuta katikati linazuia malaika asilete majibu kwako.
And as you continue praying, the angel conquers.
Lakini unapoendelea kuomba, yule malaika anashinda.
Now let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu fulani.
As you are in Africa, you'll understand this.
Kama Mwafrika nadhani utaelewa.
The Bible says, every good and perfect gift comes from the Lord.
Biblia inasema kila zawadi nzuri na kamilifu inatoka kwa Mungu.
But why do we have people
Lakini kwa nini tuna watu
who go to native doctors, to traditional doctors,
wanaenda kwa waganga wa kienyeji na wanaomba kwa ajili ya watoto na wanapata watoto?
and asking for children, and they get children? Why do we have people going to native doctors
Kwa nini tuna watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji wanaomba kwa ajili ya utajiri na wanapata utajiri?
asking for riches, and they get riches? Some are asking for cars from traditional doctors, from witch doctors, and you see them getting those cars.
Wengine wanapata magari kutoka kwa waganga wa kienyeji, kutoka kwa wachawi, na unawaona wanapata hayo magari.
The question is, where do they come from?
Swali ni kwamba vinatoka wapi?
But let me tell you this.
Ngoja nikwambie hiki.
When you pray for a child and God releases a child, God releases cars, God releases houses, and gives them to your angel, and the angel captures them to bring them to you.
Unapoomba kwa ajili ya mtoto na Mungu anaachilia mtoto, Mungu anaachilia magari, Mungu anaachilia nyumba, anampa malaika wako, na malaika anakuwa amevikumbatia ili akuletee.
When you stop praying,
Unapoacha kuomba,
the answer that the angel has, the angel gets captured, and the answer is taken from the angel into the kingdom of darkness, so that those who are in the kingdom of darkness asking for things will receive what is yours because you stopped praying.
yale majibu ambayo malaika anayo, yule malaika anakamatwa na lile jibu linachukuliwa kutoka kwa yule malaika kwenda katika ufalme wa giza. Kwa vile ambavyo kwenye ufalme wa giza wanaoomba vitu kwa waganga wa kienyeji watavipokea ambavyo ni vyako. Ndio maana nasema usiache kuomba.
But if you continue praying, the angel assigned for you
Unapoendelea kuomba, malaika ambaye amewekwa kwa ajili yako
has power to hold on to your gift
ana nguvu ya kusimama na vile vitu vyako na kuendelea kupigana mpaka ile zawadi imekufikia.
and to keep on fighting until the gift comes to you. There are certain things that belong to you.
Kuna vitu fulani ambavyo ni vya kwako, kwa sababu tu uliacha kuomba,
Because you stopped praying, someone received them from evil powers.
mtu mwingine alivipokea kwa niaba yako kutoka kwenye nguvu za giza.
Because you stopped praying, someone has them from evil powers.
Kwa sababu tu uliacha kuomba, mtu mwingine anavyo kutoka kwenye nguvu za giza.
The Bible says in the book of Ecclesiastes,
Biblia inasema kutoka katika kitabu cha Mhubiri
it says there's something strange happening
kwamba kuna kitu cha ajabu sana kimetokea
under the heavens.
mbinguni.
It says under the heavens.
Nasema chini ya mbingu.
It says, I have seen slaves riding horses, and I have seen kings walking barefooted.
Anasema nimeona watumwa wakiendesha farasi na nimeona wafalme wakitembea kwa miguu.
It says this is very strange.
Inasema hiki ni kitu cha ajabu sana.
Why are kings walking?
Kwa nini wafalme wanatembea na kwa nini watumwa wanaendesha farasi?
And why are slaves riding horses? It's because kings prayed
Ni kwa sababu wafalme waliomba kwa ajili ya farasi,
for their horses. But kings did not continue praying.
lakini ubaya ni kwamba wale wafalme waliacha kuomba, hawakuendelea kuomba.
And because they did not continue praying, their horses were captured
Kwa hiyo zile farasi zao zikakamatwa, wakawapa watumwa.
and given to slaves. Now kings are walking instead of riding horses.
Kwa hiyo wafalme wanatembea badala ya kuendesha farasi.
But today I challenge you to challenge the kingdom of darkness and command your horse back to your life and command your possession back to your life and command your wealth back to your life.
Leo ninakuletea hili changamoto kwamba ni lazima upambane na ufalme wa giza na uamuru farasi wako waje nyumbani kwako. Amuru vitu unavyotaka kumiliki vije nyumbani kwako. Yani amuru vitu vije kwako.
The things you prayed for, reclaim them again in the name of Jesus.
Vitu unavyoomba viletwe kwa jina la Yesu.
Whether you prayed for them 10 years ago,
Kama unaomba ni miaka 10 iliyopita,
you prayed for them 20 years ago, visit your prayer life.
uliomba miaka 20 iliyopita, hii iwe ni maisha yako.
Visit the things you prayed for.
Hivi ndivyo vitu ulivyoomba,
Bring them back into your life in the name of Jesus.
vilete katika maisha yako katika jina la Yesu.
Those things that you prayed for, heaven released them.
Vile vitu ambavyo uliomba vimeshaachiliwa, mbingu ilishaviachia,
Heaven released them. They carry your name.
vinabeba jina lako,
They carry your address.
vinabeba adresi yako.
You need to pray for them again.
Unabidi uendelee kuomba.
There is no prayer you prayed which God did not answer.
Hakuna maombi uliyoomba ambayo Mungu hakujibu.
Everything you prayed for, God has answered it.
Kila ulichoomba Mungu alikijibu.
You are just supposed to stand on your prayer.
Ulitakiwa tu uendelee kung'ang'ana kuomba.
You are supposed to stand on your prayer and never give up on your prayer.
Ulitakiwa uendelee kusimama, ung'ang'ane, uendelee kuomba na usikate tamaa.
Revisit your prayer life.
Endelea kuomba katika maisha yako.
Pray those things you prayed for.
Omba kwa ajili ya vile vitu ulivyoomba.
You prayed for your children's salvation.
Uliomba kwa ajili ya wokovu wa watoto wako, omba tena.
Pray for them again. You prayed for your husband's salvation.
Uliomba kwa ajili ya nyumba yako iokolewe, usiache kuomba.
Never stop praying. You prayed for your financial breakthrough.
Uliomba kwa ajili ya uchumi wako, usiache kuomba.
Never quit praying. You prayed for your healing.
Uliomba kwa ajili ya uponyaji, usibadili mtindo wa kuomba.
Never change your prayer life. You prayed for your wealth.
Omba kwa ajili ya utajiri wako, usiache kuomba.
Never stopped praying. You prayed for the anointing in your life.
Uliomba kwa ajili ya upako ndani ya maisha yako, usiache kuomba.
Never stop praying. Do not allow the kingdom of darkness to steal what God has released
Usiamuru ufalme wa giza kukuibia kile ambacho Mungu amekiachilia kwako katika jina lako.
in your name. Every gift released in your name, no forces of darkness will take it.
Kila zawadi iliyotoka kwa jina lako, hakuna nguvu ya giza itakayochukua.
Every answer released in your name, no kingdom of darkness will hijack it.
Kila jibu lilotoka kuja kwako, hakuna ufalme wa giza utauchukua.
Every blessing released in your name, no powers of darkness will hijack it.
Kila baraka zilizokuja kwa jina lako, hakuna nguvu za giza itakaloiba.
Every blessing released in your name, no works of witchcraft will hijack it.
Kila baraka iliyoachiliwa kwa jina lako, hakuna uchawi utakaoikamata.
When you continue praying, you maintain your gifts coming to you.
Unapoendelea kuomba, unasababisha zile zawadi zije kwako.
They always find their ways to you.
Ni lazima yatatafuta njia tu ikufikie.
You see, someone told me this.
Nikwambie kitu, mtu mmoja aliniambia hiki,
He told me this story.
akaniambia hadithi hii,
And he said there was a time
akasema kuna wakati
where an elephant and a dog were talking.
kwamba na mbwa pamoja na tembo walikuwa wakiongea,
And as they were talking, they said to each other, we are both expecting, we are both pregnant.
na walipokuwa wakiongea wakawa wanaongea kwani kwamba sisi wote tunategemea kupata watoto.
And 3 months after,
Baada ya miezi kadhaa,
the dog gave birth to 3 puppies.
mbwa akazaa vitoto vitatu,
And the elephant was still expectant.
na yule tembo bado akaendelea kuwa anategemea kuzaa.
After some few months, the dog became pregnant again.
Baada ya miezi kadhaa tena mbwa akapata mimba tena.
And 3 months after, it gave birth to another 3 puppies.
Miezi mitatu baadaye akazaa tena wanyama watatu.
And it became pregnant the third time and gave birth to another 3 puppies.
Akapata mimba mara ya tatu, akapata tena vitoto vitatu.
The fourth time it became pregnant,
Mara ya nne alipopata mimba yule
the dog goes to the elephant and says to the elephant, are you sure you're pregnant?
mbwa akamwendea yule tembo na akamwambia tembo, una uhakika wewe una mimba?
Because I've already given birth to 9 puppies.
Kwa sababu nimeshazaa mimi vitoto 9,
And very soon I may get another 3.
na sasa muda si mrefu nitapata wengine watatu na watakuwa 12.
And they will be 12. But you have not even given birth once.
Wewe hata mtoto mmoja huna.
And the elephant said, my friend, I want you to know this.
Na tembo akasema, rafiki yangu, nataka ujue hiki
What I am carrying is not a puppy.
nilichokibeba mimi sio watoto wa mbwa, ni tembo.
It's an elephant. What I am carrying, when it arrives, it shakes the ground.
Nilichobeba mimi kitakapofika lazima tu ardhi itatikisika.
What I am carrying, when it moves, people turn their heads because it's an elephant.
Nilichokibeba kitakapotembea watu wataangalia, kwa sababu ni tembo.
I want to tell you right now, continue praying, because what you are carrying is not a puppy.
Nataka nikwambie sasa hivi, endelea kuomba, kwa sababu ulichokibeba sio mbwa, ulichobeba ni tembo.
What you are carrying is an elephant. What you are carrying will turn people's heads.
Kile ulichobeba utabadilisha watu ukiendelea kuomba, kwa sababu ulichokibeba utatikisa ulimwengu, utalitikisa mataifa, utagusa maisha.
Continue praying, because what you are carrying will shake the world, will shake the nations, will touch lives. Don't give up on your prayer life.
Usiache kuomba.
You pray what God has promised you, what God told you is going to come.
Wewe omba kile ambacho Mungu amekuahidi, kile ambacho Mungu amesema kitafika tu.
Every building, if it's going to go very high,
Kila jengo kama itaendelea kupanda juu,
the foundation must go very low.
msingi lazima uendelee chini zaidi, na msingi unachukua muda.
And the foundation takes time. The reason you are taking time
Sababu ya wewe kuchukua muda mrefu kwa sababu ya ule msingi, kwa sababu unachokijenga na ambacho Mungu anaendelea kukupa ni kikubwa.
on your foundation, it's because what you are building, what God is about to give you, it's very high. Keep on your prayer life.
Endelea kuomba,
Never let go of your prayer.
usiache kuomba.
That which God promised you shall come to pass.
Kitu ambacho Mungu alikuahidi lazima kitatimia.
The devil is a liar.
Ibilisi ni muongo.
The devil is a liar.
Ibilisi ni muongo.
What the Lord laid in your spirit is not small.
Kitu ambacho Mungu ameweka katika roho sio kidogo.
Keep on praying.
Endelea kuomba, uwe kama Ana.
Be like Hannah. Continue praying.
Endelea kuomba.
The angel that God has released on your behalf is carrying your answer.
Malaika ambaye Mungu amemwachilia kwa ajili yako amebeba majibu yako.
The angel that God has released on your behalf is carrying your breakthrough.
Malaika ambaye Mungu amemwachilia kwa ajili yako amebeba vitu vyako.
The angel God has released on your behalf is carrying your healing, is carrying your miracle, is carrying your finances, it's carrying your salvation, it's carrying the family's salvation, it's carrying miracles.
Mungu ameshaachilia kwa ajili yako, amebeba uponyaji wako, amebeba miujiza wako, amebeba ustawi wako, amebeba wokovu, amebeba wokovu wa familia, amebeba miujiza.
When you stand in your prayer and never give up, no matter how long, Hannah prayed for many years and God answered.
Unaposimama kuendelea kuomba na usipokata tamaa, haijalishi ni muda gani. Ana aliomba kwa miaka mingi na Mungu alijibu.
Now let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
Hannah gave birth
Ana alipata mtoto.
to Samuel, who was a child of promise,
Mtoto anaitwa Samueli. Mtu alikuwa ni mtoto wa ahadi,
the one she was waiting for.
kitu ambacho alikuwa anakisubiria.
Peninnah gave birth
Penina alizaa watoto 10.
to 10 children. Nothing is written about those children.
Hakuna kilichoandikwa kwa ajili ya wale watoto, hakuna.
Nothing is written about the 10 children.
Hakuna kilichoandikwa kwa watoto wake 10.
Nothing was said about the 10 children.
Hakuna kilichosemwa kwa watoto wake 10.
Samuel was the first prophet to anoint a king.
Samueli alikuwa ndio mtume wa kwanza
He anointed Saul.
kumpaka mafuta mfalme. Alimpaka mafuta Sauli,
He anointed David.
akampaka mafuta Daudi.
Books were written about him.
Vitabu viliandikwa kwa ajili yake.
A child of prayer, a child of promise, a child of persistence, a child of perseverance, a child of faith.
Mtoto wa maombi, mtoto wa ahadi, mtoto wa kung'ang'ana, mtoto wa kutokata tamaa, mtoto wa imani.
Change the course of life.
Alibadilisha maisha.
Your Samuel is coming.
Samueli wako anakuja.
Your Samuel is coming.
Samueli wako anakuja.
Your Samuel is coming.
Samueli wako anakuja.
Your Samuel is about to arrive.
Samueli wako anakaribia kufika.
Hold on to your faith, because this Samuel will change the lives of many people.
Endelea kung'ang'ana kwenye imani, kwa sababu Samueli huyu atabadilisha maisha ya watu wengi.
When you stand on your prayer, Samuel changes things.
Unapoendelea kusimama kwenye maombi, Samueli anabadilisha mambo.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
When you pray, as I said, you deploy an angel.
Unapoomba ni sawa sawa umemwambia malaika anatumwa kwako.
Ephesians chapter 6 says, Ephesians chapter 6 says, it says we have the armor of God.
Wa Efeso kile ule mlango wa 6 unasema tuna mwili wa Mungu,
We have the helmet of salvation.
tuna wokovu,
We have the breastplate of righteousness.
tuna ile haki,
We have the belt of truth.
tuna ule ukweli ndani yetu,
We have the shoes of preaching the gospel.
tuna viatu kwa ajili ya kuhubiria Injili,
We have the sword of the Spirit, which is the word of God.
tuna ile nguvu ya Roho ambayo ni neno la Mungu,
We have the shield of faith.
na tunayo imani yetu ambayo ni ngao.
When you assign an angel to go for war,
Kwa malaika anapotumwa kwa ajili yako, elewa hili,
understand this. We are above angels.
sisi tuko zaidi ya malaika.
The Bible says in the book of Hebrews, it says angels are our ministering spirits.
Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania, ni malaika wanaotumwa kutuhudumia katika roho.
And angels are our servants.
Malaika ni watumishi wetu.
So wherever we go, when we pray and assign angels, angels serve us.
Kwa chochote tunachosema, tunapoomba, tunamwambia malaika, malaika tutumikie.
That's why we cannot worship angels.
Hatuwezi sisi tukawaabudu malaika, hatuwezi tukawapigia magoti malaika, kwa sababu sisi tuko juu zaidi ya malaika.
We cannot bow to angels because we are higher than them and they serve us.
Na Mungu anasema sisi, kwa unapoomba
So when you pray and God assigns an angel on your behalf,
na Mungu anamtoa malaika kwa ajili yako,
when the angel goes to war,
na malaika anapoenda vitani,
I want you to get this very well.
nataka uelewe hiki vizuri.
The angel that goes to war
Malaika anaenda vitani kwa ajili yako Anakuwakilisha wewe, anaonekana kama wewe.
on your behalf represents you. It looks like you. Let me explain.
Ngoja nikuelezee kitu.
When an angel goes to war on your behalf, when you live in righteousness,
Malaika anapoenda vitani kwa ajili yako, ukiishi katika maisha ya haki, huyo malaika ana ngao ya imani.
that angel has a breastplate. So that when the enemy attacks,
Kwa hiyo adui anapomvamia,
your righteousness is the breastplate of an angel.
ile haki yako ile ndio ile haki ambayo inamfunika yule malaika, inamlinda yule malaika ambaye anapigana kwa ajili yako.
It protects the angel that is fighting your battles. That's why as a child of God, you must walk in righteousness.
Kama mtoto wa Mungu lazima uishi katika maisha ya haki.
When you have the truth,
Unapokuwa na kweli, malaika yule ana mkanda
the angel has a belt and it represents you.
na inakuwakilisha wewe.
When you preach the gospel, you share the gospel, the angel can walk anywhere, even where there are thorns, spiritual thorns, because the angel is wearing shoes.
Unapohubiri Injili, unapotafsiri Injili, malaika anaweza akatembea kokote, hata kama sehemu kuna miba, miba ile ya kiroho, kwa sababu malaika amevaa viatu.
When you are saved, you have salvation, the angel has a helmet.
Unapopokea ule wokovu, malaika anakuwa na kofia.
When you study the word of God, the angel has a sword to fight.
Unaposoma neno la Mungu, malaika anakuwa na panga kwa ajili ya kupigana.
When you live in faith, the angel has a shield.
Unapoishi maisha ya imani, malaika anakuwa amefunikwa na ngao.
So your life in the spirit
Kwa maisha yako kiroho
gives the angel that represents you full armors.
yanampa yule malaika anayekupigania kuwa na silaha zote.
So that when the angel engages into war,
Kwa malaika anapoingia kupigana vitani,
it is covered with the full armor
tayari ana silaha zote
representing you.
akikuwakilisha wewe.
So when you pray, make sure you are saved.
Kwa hiyo unapoomba, hakikisha kabisa umeokoka.
Make sure you live in righteousness.
Hakikisha unaishi maisha ya haki.
Make sure you walk in truth.
Hakikisha unatembea katika kweli.
Make sure you preach the gospel.
Hakikisha unahubiri Injili.
Make sure you read the word.
Hakikisha unasoma neno.
Make sure you have faith.
Hakikisha una imani.
Then the angel has a full armor to wage war on your behalf.
Kwa malaika anakuwa na silaha zote ili apigane kwa ajili yako.
Every prayer you pray, no matter how old it is, there is no expired prayer.
Kila ombi unaloomba, haijalishi lina miaka mingapi, wala haliwezi kuharibika.
You visit any prayer.
Maombi hayaharibiki. Ombi lolote uliloomba,
You visit any prayer.
wewe rudia tu yayo maombi.
God is about to answer your prayers.
Mungu yuko kukujibu tena.
God is about to go into the archives of your prayer life
Mungu ataenda kwenye maktaba yako ya maombi na atakujibu hayo maombi,
and answer your prayers. Old as they are, old as they are, God is about to go to the archives and answer your prayers.
hata kama ni ya zamani kiasi gani. Mungu ataenda kwenye maktaba yako na atakujibu majibu yako.
God is about to go to the archives and perform miracles on your behalf.
Mungu ataenda kwenye maktaba yako na kutenda miujiza kwa ajili yako.
As you pray and standing on your prayer life, never giving up, your assignment to come here,
Unapoomba na kusimama kwenye maombi pasipo kukata tamaa, umeliamuru ulije hapa,
you are having an appointment with God. You are having an appointment with God.
unakuwa na kama nafasi na Mungu.
You will not go back the same way you came to this place.
Hautaenda kwa njia ile ile ambayo ulienda nayo.
When you walk out of here, when this week ends, the wonders of the Lord will walk with you.
Unapotoka mahali hapa, wiki hii itakapoisha, maajabu ya Mungu yatatembea na wewe.
The answers of Jehovah will be with you.
Majibu ya maombi yako yatapatikana.
The miracles of God will be with you.
Miujiza ya Mungu itakuwa na wewe.
You will walk into a life of answered prayers.
Utatembea katika maisha ambayo yana majibu ya maombi.
I decree the salvation of your children.
Ninatangaza leo wokovu wa watoto wako.
I decree the salvation of your spouse.
Natangaza wokovu wa mume au mke wako.
I speak the promotions of your life.
Ninatangaza kuinuliwa kwa maisha yako.
I speak healing to reign in your family.
Natangaza kwamba utakwenda kuwa mkuu katika familia yako.
I declare divine prosperity to be your portion.
Natangaza kuinuliwa
Divine protection to be upon your life.
kutoka kwa Mungu. Natangaza kulindwa.
God is answering your prayers.
Mungu anajibu maombi yako.
God is answering your prayers.
Mungu anajibu maombi yako.
I speak that those answers to your life,
Ninaongea majibu yote kwa ajili yako, kwa watoto wako,
to your children, to your children's children, and to your great-grandchildren.
kwa watoto wako, wajukuu na vitukuu.
Let there be a legacy of answered prayers.
Kusiwe na maombi ambayo hayatajibiwa.
Every obstacle that stood in your life,
Kila lilichosimama kinyume na wewe
God is removing it out of your way.
Mungu anakiondoa kwenye maisha yako.
Every witch that has been rising against you,
Kila kitu ambacho kwa kinasimama kinyume na wewe,
the Lord is smiting every witch rising against you.
Mungu ana nguvu ya kukiondoa.
He's fighting your battles.
Anapigana vita kwa ajili yako.
Every enemy that spoke against you,
Kila adui ambaye alikushinda,
God is condemning their tongue.
Mungu anawahukumu sasa.
Every theft that ever happened against you, God is restoring to your life.
Chochote ambacho kilitokea kwako, Mungu anakirudisha kwako.
You have entered a season of divine grace and divine favor and divine breakthrough.
Umeingia katika majira ya kiungu yenye neema, ya kiungu yenye kupata kibali, yenye mpenyo.
You've entered a season of prayers that will be answered.
Umeingia katika majira kwamba majibu ambayo maombi ambayo yatajibiwa.
You've entered a season of walking in God's fullness.
Umeingia katika majira ya kutembea katika uwepo wa Mungu.
Every prayer that was never answered,
Kila ombi litapata majibu.
tell the devil now it's God's time.
Mwambie Ibilisi sasa ni muda wa Mungu.
And every prayer will be answered.
Kila maombi, kila ombi litajibiwa.
Every prayer will be answered.
Kila ombi litajibiwa.
Everything you've declared will be answered.
Chochote ulichotamka kitakuwa.
Everything you've abandoned, you are going back to it.
Kitu ambacho chochote ulichokitamani utaenda kukiendea tena.
You are going to dig your old prayers.
Utaenda kukumbuka maombi yako ya zamani.
You are going to dig your old fastings.
Utaenda kukumbuka maombi yako ya zamani.
You are going to dig your old declarations and old prophecies and come before the Lord and tell him you are a faithful God.
Utaenda kuumba yale matangazo ya zamani, ile unabii wa zamani, na kuja mbele za Bwana na kwambia wewe ni Mungu mwaminifu,
And tell him you answer prayers.
na wewe unajibu maombi,
And tell him you perform miracles.
na wewe unafanya miujiza,
And tell him you do great wonders.
na wewe Mungu unafanya mambo makubwa.
And tell him you do great miracles.
Ninajua unafanya unafanya.
He is God
Yeye ni Mungu,
who answers prayers.
atajibu maombi yako.
He is God who visits your life and make sure there is nothing you will not get
Yeye ni Mungu anayetembelea maisha yako, na hakikisha hakuna chochote ambacho utashindwa kupata katika maisha ya maombi.
in your prayer life. There is nothing he cannot give you out of your prayer life.
Hakuna anachoshindwa kukupa nje ya maombi yako.
The days you spend here,
Siku utakazokaa hapa
the services you will have here, the prayers you will have here, he will answer them.
na ile ibada utakayokuwa nayo hapa, maombi utakayokuwa nayo hapa, atayajibu.
He will answer them.
Atayajibu.
The declarations you'll speak here, he will answer them.
Matangazo utakayotangaza hapa atayajibu.
The desires you have here, he will answer them.
Matamanio ya moyo ulionayo hapa atayajibu.
Whether you are a businessman, you are a worker, you are a minister, or you're an ordinary person, God is about to answer prayers.
Kama ni mfanyabiashara au ni mfanyakazi au ni mhubiri au ni mtu wa kawaida, Mungu yuko tayari kujibu maombi.
He spoke into my life and said, tell my children, I am going to answer their prayers.
Alisema nami katika maisha yangu, akasema, waambie wanangu nitakwenda kujibu maombi yao.
I am going to answer their prayers.
Nitakwenda kujibu maombi yao.
I'm going to open the heavens and hear their prayers.
Ninaenda kuifungua mbingu na kusikia maombi yao.
I'm going to open the heavens and declare wonders to them.
Naenda kuifungua mbingu na nitatangaza maajabu kwao.
He is going to answer prayers.
Atajibu maombi.
He is going to do great and mighty things.
Anaenda kufanya vitu vikubwa vyenye uweza.
Can we stand up on our feet?
Tunaweza tukasimama wote kwa miguu yetu.
I want you to speak to the Lord.
Nataka useme na Mungu sasa.
Go to abundant prayers.
Nenda katika maombi haya makuu.
Go to abundant prayers.
Nenda katika maombi haya makuu.
Prayers you have prayed,
Omba kama hujaomba vile,
but because you did not see an answer
kwa sababu haukuona jibu
with the physical eye, you have abandoned it.
kwa macho ya haya ya kawaida, umeamua kuliacha hilo ombi.
God answered, but you did not see it in the physical eye.
Mungu alijibu, lakini haukuona na ile jicho la kawaida.
I want you to go to that prayer.
Nataka urudie hilo ombi,
Revive that prayer.
liuishe hilo ombi.
Tell every slave
Mwambie kila mtumwa
who is riding your horse to get off your horse, because the horse is yours.
ambaye anaendesha farasi wako atoke na kushuka kwenye farasi wako, kwa sababu yule farasi ni wako.
Tell every slave occupying your house to leave your house.
Mwambie kila mtumwa kile ambacho kiko kwenye nyumba yako aondoke kwenye hiyo nyumba.
Tell every slave working your job to leave your job.
Mwambie kila mtumwa Anayetembea kwenye kazi yako aachilie kazi yako.
Tell every slave owning your business to leave your business.
Mwambie kila mtumwa ambaye yupo kwenye biashara yako aiachilie biashara yako.
Tell every slave living your life to let go of your life.
Mwambie kila mtumwa atoke kwenye maisha yako, anaishi kwenye maisha yako atoke nje ya maisha yako.
Visit abandoned prayers.
Rudia yale maombi uliyoyaacha kuomba.
Talk to the Lord about your abandoned prayers.
Njoo kwa Bwana na umkumbushe kuhusu yale maombi uliyoacha kuomba.
Everybody right where you are,
Kila mtu mahali alipo,
go to your abandoned prayer.
hebu yakumbuke yale maombi uliyoacha kuomba.
Talk to the Lord about it.
Ongea na Mungu kwa ajili ya hayo maombi.
Lift up your voice and talk to the Lord about your abandoned prayer.
Inua sauti yako uanze kuomba.
Visit your abandoned prayer.
Yarudia yale maombi uliyokata tamaa.
It's not expired.
Hayajaharibika wala sio ya zamani.
It's not too old. He answers prayers.
Anajibu maombi.
He answers prayers.
Anajibu maombi.
Visit your abandoned prayer.
Yarudie maombi uliyokata tamaa.
Visit your abandoned prayer.
Yarudie yale maombi uliyokata tamaa kuomba.
Allow him
Mruhusu
to move in your prayer.
ili atembee katika hayo maombi.
Visit your abandoned prayer.
Yakumbuke maombi yako uliyokata tamaa kuomba.
Visit your abandoned prayer.
Yarudie yale maombi uliyokata tamaa kuomba.
Allow him
Mruhusu yeye
to enter into your prayer life.
ili aingie katika maombi hayo, ili ayawishe ambayo aliahidi,
To revive the things that he promised you. To revive the things that you asked him in the past.
auishe mambo au vitu ambayo ulimuomba kipindi cha nyuma,
May he intervene
ili yeye aingilie kati
and reveal great and mighty things.
na akashuke kwa uwezo wake na nguvu.
May he intervene
Acha ingilie kati
and show you wonders.
na akuonyeshe.
Visit your prayer life.
Yarudie hayo maombi.
Visit your prayer life.
Yarudie hayo maombi.
Oh, visit your prayer life.
Yarudie hayo maombi uliokata tamaa,
May he reveal himself in your life.
ili yeye ajitokeze katika maisha yako, ili ajitokeze,
May he reveal himself and manifest his glory.
ili aonyeshe nguvu zake na utukufu, ili ajionyeshe
May he reveal himself in your abandoned prayers.
katika maombi uliokata tamaa, ili ajionyeshe
May he reveal himself and reveal his glory to your life.
na aonyeshe utukufu wake kwako.
Every prayer you've prayed, no matter how old it is,
Kila maombi uliloomba, haijalishi lina miaka mingapi huko nyuma,
in this conference, in this gathering this week,
katika mkutano huu, kusanyiko hili, safari, atajibu maombi yako.
he shall answer your prayers. In this gathering this week, he shall answer your prayers.
Katika mkutano huu wiki hii, atajibu maombi yako.
He shall answer your prayers.
Atajibu maombi yako.
He shall answer your prayers.
Atajibu maombi yako.
Every prayer you've ever prayed,
Kila ombi ambalo umewahi kuomba atajibu.
he shall answer it. He shall answer it.
Atajibu.
He shall answer it.
Atajibu.
This very week, this very week,
Wiki hii, wiki hii,
right in this gathering,
katika mkusanyiko huu
there will be no unanswered prayers.
kutakuwa hakuna maombi yasiyo na majibu.
Every prayer shall be answered.
Kila ombi litajibiwa.
Every petition will be answered.
Kila kishawishi kitajibiwa.
Every prophecy will be answered.
Kila unabii utajibiwa.
Every declaration will be answered.
Kila tangazo litajibiwa.
There will be no unanswered prayers.
Kutakuwa hakuna maombi yasiyo na majibu.
There will be no unanswered prayers.
Hakutakuwa na maombi yasiyo na majibu.
He will manifest his glory.
Yeye atashusha utukufu wake
He will reveal himself
na atajionyesha kwako katika maisha yako.
over your life. He will touch your life.
Atayagusa maisha yako.
He will manifest himself
Atajionyesha kwako
as you call upon his name.
unapoliita jina lake.
No unanswered prayers.
Hakuna maombi yasitokuwa na majibu.
Every prayer will be answered.
Kila ombi litakuwa na jibu.
He is a hearing God.
Ni yeye ni Mungu anayesikia.
He is an able God.
Ni Mungu anayeweza.
He is a mighty God.
Ni Mungu mwenye uweza.
He is a God of wonders.
Ni Mungu mwenye nguvu.
He is a God of power.
Ni Mungu mwenye nguvu.
He is a God who reveals his nature.
Ni Mungu anayejidhihirisha.
We thank you, Jesus.
Tunakushukuru Yesu.
We thank you, Jesus.
Tunakushukuru Yesu.
We give you the glory, Jesus.
Tunakupa utukufu.
We lift up your name.
Tunaliinua jina lako.
We glorify your name.
Tunakutukuza Bwana.
We lift up your name.
Tunaliinua jina lako.
It is a name above every other name.
Ni jina lipitalo majina yote.
It is a name above every other name.
Ni jina lipitalo majina yote.
We worship you, Lord.
Tunakuabudu Bwana.
Lift up your voice
Paza sauti yako na kwa imani
and by faith start thanking God.
anza kumshukuru Mungu.
By faith, start thanking God.
Kwa imani anza kumshukuru Mungu.
Start thanking Him.
Anza kumshukuru Mungu.
Start giving Him the glory.
Anza kumpa utukufu.
Start lifting Him up.
Anza kumuinua.
Declare He has answered.
Na atakujibu.
Declare He has answered.
Atakujibu.
Declare He has answered.
Tangaza ameshakujibu.
Declare He has answered.
Tangaza ameshakujibu.
Speak that He has answered.
Ongea kwamba ameshakujibu.
Speak that He has fulfilled.
Tamka kwamba ameshatimiza.
Speak that He has brought His word.
Tamka kwamba ameshajibu.
Step into faith
Simama kwenye imani na uanze kumshukuru kwa kujibu maombi yako.
and start thanking Him for answering your prayer. Start thanking Him.
Anza kumshukuru.
Give Him the glory.
Mpe utukufu.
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 He has answered your prayers.
Amejibu maombi yako.
He has answered your prayer.
Amejibu maombi yako.
No weapon of the devil can hinder him to bring answers.
Hakuna kazi ya ibilisi atakuzuia ili alete majibu.
No forces of darkness can hinder him to bring answers.
Hakuna nguvu za giza ambazo zitamzuia ili asilete majibu.
It is done.
Ni muda.
It is done. It is done.
Nimefika timia. Imekwisha timia.
It is done.
Imekwisha timia.
It is done.
Imekwisha timia.
Glorify the name of Jesus.
Mtukuze Yesu Kristo.
Sifa zina wewe. Twaungana na watakatifu wote.